Mfumbuzi wa ndoto anamwambia inni raaitu ru'yatan ahadatni, mimi nimeota ndoto imenitisha. Yule bwana anamuuliza wama hiya, ndoto gani? Anasema raaitu shajarata nabatat, nimeota kuna mti umeota, wa balagat ananuha sama, kile kilele chake kimekwenda kugusa mbingu. Babu Rasulullah. Ikawaje? Anasema wadarabat biaghsaniha almashriqa walmaghrib, yale matawi yamekwenda kugota mashariki na magharibi. Yule bwana anahadithiwa, anamwambia endelea kusikia. Anasema waraaitu qauman waraaitu rahatan min qaumihi qad ta'allaqu biaghsaniha, nikawaona watu katika watu wake wamening'inia katika yale matawi yake. Waraaitu qauman, na nikaona watu wengine yuriduna katuiha, wanataka kwenda kuukata ule mti. Kila wanapousogelea, raddahum rajulun, anawarudisha mtu mmoja, lam ara ahsana minha, lam ara ahsana minhu, sikuona mimi au sijapata kuona mtu mzuri kuliko yule. Yule mfasiri anamwambia wallahi la yakhrujanna min sulbika, wewe unanihadithia hii ndoto yako hii, atatoka mtu katika mgogo wako, yamliku almashriqa wal maghariba, ataimiliki mashariki na magharibi, wayudinu nnasa dina, na watawaletea watu dini. Baada ya kusoma hizi tarehe, Jaafar Sadiq akasema wabushiratil jinnu biidlali zamanihi,
Sallu ala rasulillah.
Wantuhikatil kahana warahibatil arruhbaniya. Huyu ndio Rasulullah, tunatakiwa tukae tumwambie ya Rasulullah, qallat hilati adrikni ya Rasulullah,
Allahumma
ewe mjumbe wa Allah, ujanja wetu umefika mwisho. Mwambie Rasulullah, ujanja wetu umefika mwisho, adrikni ya Rasulullah, msaidie katika hili. Asikwambie mtu mtume asaidii wewe, acha ubwege. Mtume anasema hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum tu'radu alayya a'malukum, kufa kwangu ni bora na uhai wangu ni bora kwenu nyinyi, kwa sababu vitendo vyenu vinaletwa hapa. Unakalia ubora, mtume asaidii.
Allahumma salli ala rasulillah.
Anasaidia babu yako Mwakipesile bwana. Mwakipesile anasaidia. Hadi useme mtume hasaidii. Tumwambie mambo yetu, tumtangulize katika mambo yetu, tumtangulize katika dua zetu, na ndivyo alivyotangulizwa katika dua zetu. Masahaba wanaelezea wakati wa jihadi, wanasema, anasema kana idha ummiya alwatis ludhna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema ilikuwa inapochemka homa, yani ukichemka homa tunakusudia mapanga yanapokuwa sasa yamezidi, hatuonani katika jihadi. Wanasema maswahaba, ludhna bi rasulillah, tulikuwa tunakimbilia ubavuni kwa mtume. Yani kufika kwetu karibu kwake ni msaada mkubwa, sio kushinda vita. Angalia baraka zilizokuwa zimemzunguka Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Wewe unalala tu, unaamka asubuhi unakunywa chai, humswali mtume, unakuja unalala, humswali mtume, kula bin nasi, kula bin alfalaq, zinakushinda wewe. Tena angalia majitu yanavyovaliwa na shetani, likianza tu a'udhu billahi inaanza miayo, wakati linaangalia mpira hamna miayo.
Tusalie mtume. Sallu ala.
Sasa salatu ala nabi 100 wewe utazisoma wewe? Kul a'udhu birabbil falaq moja, kul a'udhu birabbin nasi moja. Unapotaka kusoma tena unayewangiwa ni wewe mwenyewe, si ulinzi wako kwa sababu nafasati fil uqad tunakubaliana wamo Mzungumzaji wa mwisho yupo, anasema tonge la mwisho huwa ndio linakomba mboga.
Takbir, takbir.
Allahu Akbar.
Wale nafathati fil uqadi huwa wapo. Usiku anacheza na wewe hapo na kuwauliza asubuhi, baba umeamkaje? Jezi nini wakati usiku tulikuwa wote? Na wewe salama tu mama, shikamoo, kusoma dua wewe. Lakini kama ulimuona unamwambia mama tulikuwa wote bwana. Sasa hizi habari za nini asubuhi? Sasa watu leo falaki na nasi zinawashinda. Vipi utamswalia wewe mtume mara 100? Kwa sababu salatu ala nabi ndio ufunguo wa amali zako. Salatu ala nabi ndio ufunguo wa kukubaliwa dua zako. Na watu kwa kulijua hilo ndio maana wakafanya maandalizi katika siku ya leo, kama alivyofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema katika hadithi iliyopokelewa na Imamu Ali karramallahu wajha, anasema ma min nabiyyin ba'athahu Allahu illa akhadha alayhi almithaq wa amarahu an ya'khudha almithaqa ala ummatihi. Hakuna nabii aliyotumwa na Allah isipokuwa Mwenyezi Mungu alichukua kwa kiapo, alimwapisha na akawaambia awaapishe watu wake. Awaapishe nini? La in bu'itha Muhammadun wa huwa hayyun la yu'minunnahu wala yansurunna. Akitumwa Muhammad lazima umwamini na lazima umsaidie. Na akawaambia watu wake na wenyewe waape hilo. Na ndiyo pale Musa alayhi salatu wasalam wa ala nabiyina alipomwambia Mwenyezi Mungu, basi nipeleke tu nikawe hata katika umma wake huyu mtu. Leo nalala hapa wewe. Nabii ulul azmi min ar-rusul anaomba ajaliwe awe mtu wa kawaida. Mwenyezi Mungu anamwambia khudh ma ataituka wa kun minash shakirin, chukua nilichokupa na ushukuru kwa hilo. Anamwambia basi nionyeshe mmoja katika watu wa umma wake atakayekuja. Bado anaomba hilo tu. Mwenyezi Mungu anamletea Ahmad bin Muhammad al-Ghazali, Wengine wanamuita al-Imam Ghazali kama walivyo pahala hapa. Nabiullahi Musa anamuuliza famani ismuka, wewe nani? Anasema Ahmad bin Muhammad al-Ghazali. Musa anamuuliza, nimekuuliza wewe nani, sijakuuliza majina yako yote. Unaona Nabiullahi Musa alayhi salam hakuuliza majina yako, unaona ni mambo mengi. Imam Ghazali anamwambia sasa na wewe Mwenyezi Mungu alipokuambia wama tilka biyaminika ya Musa, ulimwambia nini? Alisema qala hiya aswai atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Uliulizwa yote hayo na Mungu.
Sallu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallu ala.
Musa akasema kweli huu umma una vidume. Huu umma una vidume. Na ni kweli nilipoulizwa na Mungu umeshika nini, nikasema fimbo haikutosha. Atawakau alaiha, nikaongeza hii ndio nategemea, wa ahushu biha ala ghanami, ndio nachungia. Kweli hayo kuulizwa na Mungu. Sasa kama watu walitamani mashehe wawe kwenye huu umma, vipi wewe unalala? Wasia wangu katika siku ya leo, kwa sababu tonge la mwisho linakuja, litakomba mboga, Unajua kwa nini linakomba mboga lile tonge la mwisho?
Naam.
Huwa ndio linapima hii mboga iko kiasi gani na ili tonge nilikamate kiasi gani ili kusudi nikilikutanisha. Vijana wanasema kushne, nikikutanisha ili tonge. Sasa mimi wasia wangu, mswalieni sana Mtume.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Mtume ndio tarhalu bihi al-uqad, vifungo vyenu vitafunguka, watanfariju bihi al-kurab, na shida zenu zitaisha, watuqda bihi al-hawaij, na matatizo yenu yatakiliwa, watunalu bihi ar-raghaibi wa husnul khawatim, mapenzi mtayapata na hatima yenu itakuwa ndiyo nzuri. Lakini bila salatu ala nabi mambo hayendi. Sisi tulionufaika na salatu ala nabi tunajua, na ndio maana tunakuhusieni mabwana. Kwa hiyo insha Allah nilikuwa na tabaruku tu, Nilikuwa na tabaruku kwa ajili ya kumsafishia njia mzungumzaji wa mwisho. Kwa hiyo tuendeleeni na utulivu huu mpaka mzungumzaji wa mwisho atakapokuja kuzungumza. Unajua haya mambo huwa yanakatisha stimu.
Haya mambo eti unasimama kuzungumza hapo na yacheki majitu yamekoroma, huwa inakata stimu, hata mawaidha yote huwa yanaruka. Badala ya kutoa mawaidha unaanza sasa kuwaambia kwa nini mnalala, na unaanza kuwaambia hasara za kulala kwenye maulidi, yale mawaidha yote umeacha. Sasa mnatupa tabu sana sisi wazungumzaji, na hili nalihofu asije akasimama mzungumzaji mkatuharibia hafla. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.